Ufahamu huo unajengwa. Mwili huu tuliokuwa nao mara nyingi sana usipopewa chakula tumbo litauma kwa sababu ya njaa. Mwili unahitaji kuwa na mavazi, uvae, kila fashions inakuja. Unataka kuwa na simu mpya, unataka kuwa na nguo mpya, unataka kuwa na viatu vipya, unatamani kwenda saluni kila siku kwa muonekano mpya. Lakini place pekee ambayo watu wengi wanashindwa kuinvest ni kwenye ufahamu. Knowledge is power, but it's power when it's only shared. And the only way of sharing knowledge and information is through books. Kupitia vitabu, maandiko mbalimbali, ndipo ambapo fahamu za watu huwa zinabadilika. Ukimwona mtu ameandika kitabu, ujue kwamba amesoma vitabu. Ukiniona mimi ninaongea madini kwenye maisha yangu, nimeinvest muda kwenye knowledge, ufahamu. Na ninasoma vitabu vya aina tofauti, nasoma vitabu vya hadithi, nasoma vitabu vya kujenga, nasoma vitabu vya uchumi, kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi nao, watu wenye ufahamu ni watu wenye thamani. Hawa ndio watu wenye value katika maisha. Nataka ni kuencourage, soma vitabu. Na zipo vitabu vingi unaweza kusoma. Unaweza kusoma vitabu vya Abunuwasi, unaweza kuamua kusoma, lakini soma vitabu vinavyojenga ufahamu wako, sio vitabu vya kukuburudisha. Kati ya vitabu vya kusoma na recommend hiki hapa, Timiza Malengo Yako. Mbinu 60 zimo humu ndani. Mbinu 60. Mwandishi mwingine aliandika kitabu hiki simfahamu, ila mimi namfahamu Joel Nanauka ambaye ameandika kitabu hiki, ndo author wa hichi kitabu. Ameandika mbinu 60, zijue mbinu zitakazotumika watu maarufu kufanikiwa. Wapo watu maarufu duniani ambao unatamani kuwa kama wao, lakini humu kuna siri za kuwa kama wao. Siku moja mimi kwa asili ni Mnyasa, na niliwahi kwenda kijijini kwetu, siku ya kwanza nikaletewa samaki kula na ugali, siku ya pili nikaletewa samaki kula na ugali, siku ya tatu babu akaniambia twende nikakufundishe namna samaki wanavyovuliwa, ili siku ya nne na siku ya tano ujivulie samaki na ule kwa sababu yako. Ufahamu huo unajengwa, mbinu huwa zinapewa. Hiki hapa kitabu kinachokupa mbinu na mikakati ya kuwa maarufu. Ukitaka kuwa maarufu, these are secrets.